Wastahili Baba, wastahili wewe Yesu, wewe. Oh, wastahili Baba yangu, wastahili Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu. Utukufu, hakuna mwingine astahiliye zaidi yako Baba ya. Wastahili wewe, wastahili Baba yangu wewe. Tunasogea mbele zako, tunakuabudu Bwana, tunakuadhimisha wewe, tunakuadhimisha wewe Yesu wangu, wastahili kupokea utukufu, utukufu, utukufu. Baba, Baba, wastahili. Yeah. Hakuna kama wewe, mfalme wa wafalme. Peke yako umestahili, mtakatifu. Wewe uliyeketi kwenye kile kiti cha enzi, malaika wanainama na kuinuka mbele zako. Tunaungana nao tukisema, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Yesu, wastahili Yesu, mwana kondoo uliyechinjwa, mwana kondoo uliyekubali mateso hata msalaba kwa ajili ya dhambi zetu. Umestahili wewe Bwana, umestahili wewe Mfalme, umestahili wewe Jehova, umestahili Jemedari, uliye mwokozi wetu, uliye mwokozi wetu, uliye mwokozi wetu, uliyekubali kuwa kama mwanadamu, ukashuka duniani, ukauvaa mwili, ukakubali mateso, ukakubali aibu, ukakubali fedheha msalabani, ili mimi niwe huru Bwana kwa msamaha wa dhambi zetu. Ndio maana tunakutukuza, tunasema umestahili Bwana, umestahili hizo sifa, umestahili heshima, umestahili utukufu, umestahili mwana kondoo wa Mungu, umestahili mwana kondoo wa Mungu uliyechinjwa, uliyekubali kuchinjwa. Umestahili Baba, umestahili Baba, asubuhi ya leo umestahili Mfalme, asubuhi ya leo umestahili Jehova, asubuhi ya leo umestahili Baba, umestahili Mfalme amani. Hey. Yeah. Wastahili kupewa sifa na utukufu Baba. Hey, hey, hey. We, kupokea utukufu wastahili Baba. Hey. Hakuna kama wewe. Asubuhi ya leo tunakutukuza Baba, tunakuinua Baba, tunakutukuza Baba, umestahili Baba. Hey. Heshima ni zako Baba yangu, utukufu, utukufu, utukufu. Hakuna mwingine zaidi yako anastahili kutukuzwa Baba. Umetukuka wewe, mfalme wa falme, uliye mwamba wetu, uliye kimbilio letu, uliye tegemeo letu Baba, umestahili Yesu. Woo! Bwana ye, wastahili Baba yangu. Rakesha paya. Hey! Oh, utukufu kupokea, utukufu, utukufu. Oh, kupokea utukufu. Hey, Baba yangu umestahili kupokea. Oh, Baba yangu kupokea.
Mwadhimishe Bwana atupaye kuishi.
Kupokea, kupokea Baba utukufu Baba.
Mwadhimishe Bwana atupaye amani. Mwadhimishe Bwana atupaye kushinda.
Hey, hey, hey. Baba yangu umestahili kupokea utukufu Baba.
Mwadhimishe Bwana atupaye uzima.
Yeye ametupa siku ya leo ya baraka. Yeye ametuamsha salama. Yeye ametutenga na uharibifu. Yeye ametupa maisha mapya. Yeye amewapa watoto wetu uzima. Yeye ameleta amani kwenye ndoa zetu. Yeye ameleta furaha kwenye afya zetu. Mwamba wa wokovu wetu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa utukufu, ni yeye anayestahili kuadhimishwa. Kwa maneno yako asubuhi ya leo, mwambie Bwana, unastahili kupokea utukufu. Umenilinda na mabaya, umenitunza na uharibifu, umeniweka mahali salama, umenipa maisha, umenipa maendeleo, umenipa kustawi. Ni nani aliye kama wewe, mwamba wa wokovu wangu? Mungu uliye nuru ya kweli wakati wa giza, Mungu uliye msaada wakati wa mateso, Mungu uliye faraja wakati wa kuachwa. Unastahili kuabudiwa Bwana, unastahili sifa. Mungu na nguvu zaidi ya miungu, Mungu na nguvu zaidi ya mwanadamu, Mungu na nguvu zaidi ya uharibifu. Uweza wako wapita uweza wa wanadamu, uweza wako wapita uweza wa wanadamu. Wote wanaokutumainia wewe hawajawahi kushindwa, hata mimi sijashindwa, kama neno lako linavyosema katika kitabu cha Isaya nabii, nitawaleta hao katika mlima wangu mtakatifu, nami nitawafurahisha katika nyumba yangu ya sala. Sadaka zao za kuteketezwa na dhabihu zao zitakubaliwa juu ya madhabahu yangu, kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa ajili ya watu wote. Ndiyo maana tumekuja mbele zako asubuhi ya leo, tumekuja kama tulivyo Bwana, mwamba wa wokovu wetu, mwamba wa wokovu wetu, nuru yetu ya kweli. Tumekukimbilia wewe ambaye umezungumza nasi katika kitabu cha Zaburi ya kuwa utatufundisha na kutuonyesha njia itupasayo kuiendea. Utatushauri na jicho lako la upendo litakuwa juu yetu. Ndiwe tumekukimbilia. Oh, Ramasakata Ramando, tunakushukuru kwa ajili ya maisha, tunakushukuru kwa ajili ya afya njema, tunakushukuru kwa ajili ya uwepo wako kwetu.
Retapasa
Tuna sababu ya kukuadhimisha tena asubuhi ya leo. Tuna sababu ya kukuadhimisha Bwana.
retaya
Sababu tunayo Bwana, sababu tunayo Bwana.
keto sapa
Hatuoni kawaida kuishi, hatuoni kawaida kuwa na amani, hatuoni kawaida kushinda, hatuoni kawaida kusimama tena. Ni kwa sababu ya rehema zako, ni kwa sababu ya fadhili zako, ni kwa sababu ya neema yako. Liadhimishe jina la Bwana tu, liadhimishe jina la Bwana, mwadhimishe Bwana, mwambie wewe ni Mungu nipae.
Sante Mtakatifu Mungu mwenye nguvu, wewe peke yako mfalme wa falme, umestahili jemedali, Mungu mwenye nguvu. Tunakuadhimisha mfalme wa falme, tunakuadhimisha jemedali wa vita, tunakuadhimisha Adonai, tunakuadhimisha Elishadai. Wewe ni Mungu mwaminifu Baba, umetutetea kwa mkono wako, umetutetea kwa mkono wako.
Liadhimishe tu jina la Bwana,
Tumeuona mkono wako Bwana, tumeiona hiyo neema yako Mfalme, tumeyaona hayo matendo yako makuu. Tumeona Bwana ukitenda matendo makuu, tumeona mkono wako mfalme wa falme, tumeona mkono wako jemedari wa vita. Nasi tunakutukuza wewe Bwana, nasi tunalinua jina lako, nasi tunasema asante kwa fadhili zako, nasi tunasema asante kwa wema wako. Hakika umestahili mfalme wa falme, hakika umestahili jemedari wa vita. Asante kwa fadhili zako, asante kwa ulinzi wako, asante kwa neema yako, asante kwa mkono wako, maana Bwana umetupigania.
adhimishe jina la Bwana, liadhimishe jina la Bwana.
E Bwana umetulinda, wewe Bwana umetupa ulinzi wako, wewe Bwana umetukirimia neema yako. Baba tunakutukuza, Baba tunakuinua, Baba tunakushukuru, Baba tunakuinua. Asante kwa fadhili zako, asante kwa neema zako, asante kwa upendo wako. Hakika wewe ni mwaminifu, hakika wewe ni mwema. Kama sio mkono wako sisi tungekuwa wapi? Kama sio neema yako tungefanya nini leo? Kama sio wewe Bwana, yamkini tungekuwa tulishakuwa mawindo ya adui, lakini Bwana ulitulinda tusiwe mawindo ya adui, lakini Bwana umetutunza. Wow! Walipoinuka wakataka kutula nyama zetu, Lakini wewe Mungu mkono wako ulikuwa pamoja nasi, lakini wewe Bwana mkono wako haukutuacha Bwana, haukutuacha tuangamie, haukutuacha tuangamie. Asante mtakatifu wa takatifu. Ndio maana tunainua macho yetu, tunatazama msaada wetu ukatika wewe Bwana uliyezifanya mbingu na nchi. Msaada wetu ukatika wewe Kristo uliyeziumba mbingu na nchi. Baba yangu, Baba yangu, tunakutukuza mfalme amani. Wewe ni Mungu wa ushindi wetu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye uweza. Tunakutukuza Jehova, tunashinda katika wewe, tunaweza katika wewe. Asubuhi ya leo Baba, tunapaza sauti zetu tukikushukuru Bwana, tukikuinua Mfalme, tukisema asante kwa fadhili zako, tukisema asante kwa hiyo neema yako. Jemedari wa vita, umekuwa mwema Bwana, umekuwa mwema Mfalme, umekuwa mwema Jehova.
Riko sharamahando. Bwana, tumeuona mkono wako ulio hodari, na ndio maana tunarejea kwako tena siku ya leo, tukiomba maisha katika siku ya leo, tukiomba uzima katika siku ya leo, tukiomba amani katika siku ya leo, tukiomba afya njema katika siku ya leo, tukiomba ushindi katika siku ya leo, tukiomba faida katika siku ya leo. Bwana, tunasimama mbele zako kwa ajili ya siku ya leo. E Bwana, tubariki kwa mkono wako ulio hodari. E Bwana, tujaze kwa baraka zako. E Mfalme, tumekuja kwako kwa ajili ya siku ya leo. E Bwana, tujaze. E Bwana, tuwezeshe kuyafikia yale uliyokusudia. Tuwezeshe kulisimamia kusudi lako. Tuwezeshe kufanikisha mapenzi yako Bwana. Na haya ni maombi yetu kwako. Kila mmoja inua sauti yako mbele za Bwana. Weka ukiri wako juu ya yale unayoenda kuyafanya leo. Una vikao viko mbele yako, una mradi unaenda kutenda siku ya leo, una maono unayaendea, unaenda kazini, unaenda kwenye biashara.
Sante mtakatifu wa takatifu, sante Bwana mwenye nguvu, sante Mungu mwenye uweza.
Mwambie Bwana, ninakuamini, ninaamini nguvu zako, niongeze, niongoze, nijaze kwa mkono wako ulio hodari.
Baba, ninakuamini, ninakuamini wewe Bwana, maana mkono wako ni mkuu sana, maana mkono wako ni mkuu sana, maana mkono wako ni mkuu sana.
Lift your voice and pray. Pray, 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 pray. Ombea kelia yako, ombea ujuzi wako, ombea taaluma yako, ombea cheo chako, ombea maamuzi yako ya leo, ombea mwongozo wa kimungu katika yote utakayoyafanya.
Tunakutukuza Baba. O jemedari, nikuabudu wewe Mfalme. Baba, lolote nitaloenda kulifanya, lolote nitaloenda kulitenda, ninalikabidhi mikononi mwako Bwana.
Na haya ni maombi yetu mbele yako Bwana.
Yawe ni maamuzi nitaenda kuyafanya siku ya leo, ninaachilia mikononi mwako Bwana. Hata kazi yoyote nitayoiendea siku ya leo, ninaiachia mikononi mwako Bwana. Mfalme wa falme Mungu, ninapoianza siku Bwana, ninakualika wewe Mungu ukatangulie mbele Bwana, ukatangulie mbele yangu Bwana, kwenye kikao kile ukatangulie mbele yangu Bwana. Oh, kwenye kazi ile ukatangulie mbele yangu Bwana, kwenye masuluhisho yale ukatangulie mbele mfalme amani. Hata hatua nitakazozipiga ukatangulie wewe Bwana majeshi, uliahidi kuangaza hatua zangu, uliahidi kuangaza njia yangu. Wewe Bwana utazilinda hatua zangu na kunielekeza, mfalme amani. Ndio maana nipo mbele zako Baba nikiomba uongozi wako. I need your direction Father. I need your guidance Lord Jesus. Mfalme amani Kristo, ongoza hatua zangu Bwana, ongoza hatua zangu Bwana. Kinywa changu kitakapoenda kunena chochote, wewe Mungu ukawe pamoja nami, ukawe pamoja nami, ukawe pamoja nami ninapoendea masomo yangu, ninapoendea masomo yangu, Baba yangu, Baba yangu, ninapoendea masomo ya leo Baba, ukawe pamoja nami, yale niliyoyapanga kuyafanya katika jina la Yesu, yale niliyopanga kuyafanya Baba ukatangulie, Baba ukawe pamoja nami, Baba ukawe pamoja nami.
Endelea kuombea siku ya leo, ombea siku ya leo, usinyamaze. Ombea maono yako, ombea mipango yako, ombea kile unachoenda kukifanya.
Yamkini ni mtihani ambao ninauendea leo Baba, ninaomba utangulie katika jina la Yesu. Yamkini ni interview ninayoiendea siku ya leo Baba ukatangulie katika jina la Yesu. Yamkini naenda kusimama mbele ya watu wale Baba ukatangulie katika jina la Yesu. Neema yako mfalme amani, neema yako Bwana majeshi, neema yako mfalme amani. Yamkini ni siku ninaenda kuanza kazi Baba utangulie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mfalme wa falme Mungu, wewe ni mwana.
Inua sauti yako, simama mbele za Bwana, ziende kila madhabahu mbaya, Endea kila mipango mibaya, endea kila uharibifu. Biblia inasema ndipo malaika akamwambia Zerubabeli, wewe Zerubabeli, usikie sauti ya Bwana, ya kuwa wewe umewezeshwa kwa Roho Mtakatifu, na hakuna mlima utakaoweza kusimama mbele yako, maana yote itakuwa ni tambalale kwa sababu ya Roho Bwana aliye ndani yako. Yesu anasema mtapokea nguvu akishawachilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Hebu asubuhi ya leo unapoikabili siku yako, tangaza kila hila za shetani, tangaza kila mipango ya uharibifu, tangaza kila kalenda ya mabaya kufutika mbele yako. Hebu inua sauti yako, kili katika jina la Yesu. Kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni ninaling'oa kwenye maisha yangu siku ya leo. Kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni ninaling'oa kwa mume wangu, kwa mke wangu, kwa watoto wangu, kwa wazazi wangu. Magonjwa yale yaliyo katika ratiba ya kuanza leo, mauti hiyo iliyo na ratiba ya kutokea leo, ulemavu huo ulio na ratiba ya kutokea leo, divorce hiyo, mabaya hayo, chuki hiyo, kila alichokikusudia shetani asubuhi ya leo na king'oa, hakitamea kwenye maisha yangu na kwenye maisha ya wapendwa wangu. Inua sauti na uombe sasa.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Iwe ni siku walipanga mabaya kunipata, ninaepusha katika jina la Yesu. Ninasema kwa mamlaka, ninavunja hayo mabaya, ninavunja hiyo mipango katika jina la Yesu. Viwe ni vikao walikaa chini ya mti, viwe ni vikao walikaa njia panda kwa ajili ya kuharibu maisha yangu, kwa ajili ya kuharibu maisha ya binti yule, kwa ajili ya kuharibu maisha ya kijana yule. Leo ninapoianza siku, ninaharibu hiyo mipango, ninaharibu hiyo mipango. Iwe ni tarehe ambayo walipanga ni tarehe ya mabaya, walipanga ni tarehe ya uharibifu wangu, katika jina la Yesu ninasimama kinyume katika madhabahu ya Bwana, nikibatilisha, nikibatilisha, nikibatilisha kila manuizo walionuizia juu ya maisha yangu, walionuizia juu ya familia yangu, walionuizia juu ya ndugu zangu, walionuizia juu ya kazi yangu, walionuizia juu ya familia, juu ya watoto, juu ya shule, juu ya chochote, katika jina la Yesu ninabatilisha, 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 ninabatilisha leo, ninabatilisha sasa, ninabatilisha sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mabaya yoyote hayatanipata, mabaya yoyote hayatanipata kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mabaya yoyote hayatanipata, mabaya yoyote hayatanipata, kwa sababu yupo mwanaume Yesu, kwa sababu yupo mwanaume Yesu. Ninaye Yesu katika jina la Yesu. Ninafuta kila ajenda zao za uharibifu juu ya maisha yangu. Ninafuta kila ajenda zao za uharibifu juu ya maisha yangu. Yamkini ni manuizo walionuizia mababu na mababu, yamkini ni matambiko, yamkini ni misemo walioisema juu ya maisha yetu, juu ya maisha yangu. Leo ninasimama kinyume, leo ninasimama kinyume. Hakuna baya lolote litakalotimia juu ya maisha yangu, hakuna baya lolote litakalotimia kwenye kazi yangu, kwenye ile mipango yangu ya uchumi. Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, yule mwovu shetani ninasimama kinyume na kumpinga kwa jina la Yesu. Hata nitapoenda njiani, ile mitego aliyoitega ninaitegua kwa jina la Yesu. Yale mashimo aliyochimba katika jina la Yesu, sitadumbukia, sitadumbukia, sitadumbukia katika jina la Yesu. Wewe mfalme wa falme, wewe Mungu uliyemlinda Danieli katikati ya tundu la simba, baba yangu na baba yangu, ninajiegemea mbele zako, ninasogea mbele zako Baba, ninatembea kwa hiyo neema, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hakuna mabaya yoyote kwenye kazi, hakuna mabaya yoyote kwenye ajira, hakuna mabaya yoyote kwenye masomo yatakayotimia, yatakayotimia. Ninabatilisha, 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 ninabatilisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ikiwa ni siku njema ambayo imekubalika mbele zako Baba, naomba utangulie, Baba, naomba utangulie mbele leo tarehe 12. Bwana majeshi, ninaiachia mbele zako, ninaiachia mikononi mwako, ninaiachia mikononi mwako, ninaiachia mikononi mwako. Baba yangu, Baba yangu, naomba ukafunike, naomba ukaninyenyekeze kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Mtakatifu.
Inua sauti yako sasa.
Watu wa nyumbani kwako, watangazie yaliyo mema. Kama Ayubu anavyosema, uliamuru asubuhi yako wakati wa mapambazuko, anza kumnenea mema mume wako. Mwambie mume wangu ninakubariki, mtaje kwa jina mbele za Bwana. Paulo anasema siachi kuwataja mbele za Bwana. Wataje mbele za Bwana wapendwa wako. Mwambie mume wangu ninakutaja kwa jina mbele za Bwana. Wewe ni mbarikiwa, mabaya hayatakupata leo, ajali haitakupata leo, mitego ya uharibifu haitakupata leo, bali utavuka kila kikwazo, bali utavuka kila kizuizi, bali utavuka kila aliyekuzuia, na utayafikia maono yako, na kusudi la Bwana litatimia juu yako. Wabariki watoto wako, waambie mabaya dunia hayatawapata, roho za ushoga hazitawaona, roho za wizi hazitawaona, madawa ya kulevya hayatawaona, roho za ukahaba, roho za uzinzi, roho za uraibu hazitawapata, bali kazi ya msalaba itakuwa halisi juu yenu, nanyi mtautangaza wokovu wa Bwana katika maisha yenu. Wabariki wazazi wako, waambie kwa jina la Yesu, ninakutoa kwenye vifungo vya asili, ninakutoa kwenye laana za kumaliza vibaya, nami nakuweka katika njia ya wale waliokubaliwa na Bwana. Utaishi maisha tofauti na wazazi wako walivyoishi, utaishi tofauti na ndugu zako walivyoishi. Safari yako ya maisha itakuwa njema. Hautamaliza maisha yako ukiwa mlemavu, hautamaliza maisha yako ukiwa na shida, hautaishia pabaya, bali neema ya Bwana itazungumza. Prophesy, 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 prophesy for your family. Prophesy.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ndugu zangu niwashike.
Yeah, ramashakata ramahando rikonda ramaseketeremando.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninasema juu ya ndugu zangu, juu ya familia yangu, katika jina la Yesu, na wote wale naowapenda kwa jina la Yesu, wakafanikiwe kwenye mipango yao, wakafanikiwe katika jina la Yesu. Yule mwovu shetani ambaye amekusudia mabaya juu yao, ninabatilisha leo katika madhabahu ya Bwana, ninabatilisha leo katika jina la Yesu. Ninaomba hiyo neema Bwana ikawafunike, ukawafunike ndugu zangu, ukawafunike dada zangu, kaka zangu, familia yote, wazazi, katika jina la Yesu. Mtakatifu Mungu, funika marafiki, funika ndugu, funika wafanyakazi wenzangu, funika e Bwana majeshi, katika jina la Yesu. Tunatamka juu yao, tunatamka juu yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mfalme wa falme, ule ulinzi wako ukawazingire, ule ulinzi wako ukazingire ndugu zangu, ule ulinzi wako ukazingire ndugu zangu, ule ulinzi wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba yangu, baba yangu, baba yangu, ninakusihi, ninaomba mfalme wa amani kwa ajili ya wanaonizunguka, kwa ajili ya wanaonizunguka. Bwana mabwana, hakuna mabaya yatakayowapata kwa sababu mtumishi wako nipo pamoja nao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama ambavyo Ibrahim Bwana alisema kwa habari ya watu wale, akasema wakiwepo 10 Bwana usiangamize. Nami Baba ninasogea mbele zako, ninaomba kwa ajili ya ndugu zangu, ninaomba kwa ajili ya familia yangu, ninaomba kwa ajili ya wapendwa wangu, ninaomba kwa ajili ya Tanzania, ninaomba kwa ajili ya ndugu katika jina la Yesu. Baba yangu, baba yangu, naomba ulinzi wako, naomba ulinzi wako. Hakuna mabaya, hakuna tauni, hakuna magonjwa yatakayowapata katika jina la Yesu. Hakuna magonjwa yatakayowapata, hakuna ajali zitakazowapata, hakuna tauni itakayowapata katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ile mipango yote ya ibilisi haitawapata leo, kwa sababu ninawaleta, ninawasogeza mbele zako Bwana, mbele ya madhabahu yako, ukaachilie ulinzi juu yao, ukaachilie ulinzi juu yao, ukawazingire Bwana kwa ulinzi wako, mfalme amani. Malaika wako wa ulinzi wakapate kuwa juu yao, wakawazunguke na kuwalinda katika jina la Yesu, kwenye kila hatua watazopiga, kwenye kila hatua watazopiga. Baba, baba yangu, ninaomba kwa ajili ya ndugu zangu, Yesu wangu, mfalme wa falme, ukawakumbuke Bwana mahali popote walipo, mahali popote walipo, mkoa wowote walipo, nchi yoyote walipo, katika jina la Yesu. Ninaachilia ulinzi mahali walipo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwenye kazi zao katika jina la Yesu, kwenye ndoa zao katika jina la Yesu, kwenye kila utaolifanya
Sauti yako mbele za Bwana unapoianza asubuhi ya leo, tamka baraka za Bwana ziambatane na wewe. Tamka kibali cha Bwana kiambatane na wewe, kama ilivyoandikwa, hakuna anayeweza kumlaani aliyebarikiwa na Bwana.
Reshaka.
Hebu bariki safari ya maisha yako ya leo, hebu bariki kazi za mikono yako.
Oh!
Tangaza kibali cha Bwana, sema nitakubalika na wanadamu, nitakubalika na viongozi wangu, nitakubalika na ninaowaongoza, maana Bwana amenitia mafuta, maana Bwana amenipenda.
Oh, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Ule upako uliokuwa juu ya Daudi kwa taifa la Israeli, upako huo huu kwa Mungu aliye hai asiyebadilika.
Tamka kibali.
Namuita Jehova kwenye maisha yangu. Bwana, ninaomba kibali chako. Bwana, ninaomba kibali chako ninapofanya biashara, ninapofanya kazi, ninapofanya lolote, ninapoendeleza miradi, niwe na kibali kwa watu wangu, niwe na kibali kwa watu naofanya nao kazi, niwe na kibali kwa watu naofanya nao huduma, wawe sehemu ya baraka kwenye maisha yangu. Hebu inua sauti yako na utangaze. Lift your voice and pray, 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 pray.
Kibali chako Bwana, kibali chako Bwana, kibali chako katika jina la Yesu, kibali chako kwenye lolote tena kulifanya siku ya leo. Ninaomba kibali chako Bwana, ninaomba kibali chako Mfalme amani, nikakubalike kwenye biashara, nikakubalike kwa ndugu zangu, nikakubalike kwa rafiki zangu, yeyote nitayeongea naye akaone baraka, akaone kufanikiwa, akaone kutiwa moyo, akaone kuinuliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, hicho kibali chako Baba, hicho kibali chako Baba, hicho kibali chako kwenye kila nitalolifanya, ninaomba kibali chako kwenye kila hatua zangu, naomba kibali chako katika jina la Yesu. Vazi lako Bwana likanifunike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Watakaponiona wakakuone wewe Kristo, watakaponiona wakakuone wewe Kristo. Ah, mfalme wa amani, nitakapoongea wakakuone wewe ndani yangu, kwenye kila nitalolifanya wakakuone wewe ndani yangu, ninapofanya kazi wakakuone wewe ndani yangu, kwa jina la Yesu. Hicho kibali cha kiungu, hicho kibali cha kiungu, hicho kibali cha kiungu kinachopita kila eneo, kinachopita kila mageti, hicho kibali, hicho kibali, hicho kibali kwenye maisha yangu, hicho kibali kwenye ndoa, hicho kibali kwenye kazi, hicho kibali kwenye masomo, hicho kibali kwenye jamii, hicho kibali kwenye ofisi, katika jina la Yesu. Pale kwenye ajira, hicho kibali, hicho kibali kwenye biashara, kwenye kampuni, hicho kibali katika jina la Yesu. Chochote nitakachokishika kikafanikiwe, chochote nitakachokishika kikabarikiwe, chochote nitakachokifanya kikabarikiwe katika jina la Yesu Kristo.
Umeahidi wewe Bwana.
Umeahidi wewe Bwana uniachie hadi mwisho wa dahari, ulisema uniachie. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi nitaiweka imani yangu kwako Bwana.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Kwa dakika chache kaa kwenye kiti chako cha muujiza, na tukipata nafasi tutaendelea kuomba pia. Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha katika kulisikia neno la Mungu kwa dakika chache. Ninajua Mungu ametukubali ili tuweze kuwa watu waliotegemezwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wale tuliopendwa na Mungu kabisa, na uwepo wa Mungu katika maisha yetu ni bora kuliko chochote. Na nataka uelewe muhimu zaidi asubuhi ya leo ya kwamba Mungu akiwa upande wako, hakuna anayeweza kuwa juu yako. Mungu akiwa upande wako, hakuna ugonjwa unaoweza kukuua. Mungu akiwa upande wako, hakuna vita inayoweza kukushinda. Mungu akiwa upande wako, hakuna aibu itakayokuwa juu yako. Yeye ni Mungu anamwambia Gideoni, wewe ni shujaa wa mbinguni na hauwezi shindwa na mwanadamu wala kuzimu.
kwa sababu mimi ni Mungu wako. Asema hivi kwa ajili yako asubuhi ya leo, nawe utakuwa mshindi sawa sawa na neno lake kwako. Wewe ni mshindi, wewe ni mbarikiwa, wewe ni wa pekee. Wewe umebarikiwa, wewe ni wa pekee, wewe umebarikiwa, wewe ni wa pekee. Utavuka mahali penye vizuizi, utapiga hatua mahali wengine wameshindwa, utafanikiwa mahali ambapo ulishindwa, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Unapoiendea siku ya leo, usiendee kama jana, iendee na upako mpya, iendee na nafasi mpya ya kimungu kwenye maisha yako. Vile vizuizi vya jana havitakuzuia leo. Nafasi yako katika uwepo wa Mungu inaleta upendeleo wa kimungu hata mahali ambapo haukustahili utastahili leo katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo, kabla tusijaendelea, tutakuwa na ibada Jumapili mahali hapa pia kuanzia saa 10 jioni hadi saa 12:30. Tutakuwa na ibada kubwa nzuri, na nadhani itakuwa ni ibada ya kwanza ya Jumapili kufanyika mahali hapa, na tunamshukuru Mungu kwa kila mtu ambaye tangu mwaka jana ulipata mzigo wa kushiriki kumjengea Mungu mahali pa ibada. Kama hauwezi kumjengea Mungu mahali pa kukutana naye, ni ngumu Mungu kuwa baba yako. Biblia imeweka msisitizo mkubwa sana juu ya mwanadamu kumwandalia Mungu mahali pa kukutana. Mungu hajengi mahali utakapokutana naye. Wewe ndiwe unayejenga mahali pa kukutana na Mungu. Na ndio maana unaona katika Biblia wale watu waliokuwa wanatembea na Mungu, walipokuwa wanatendewa muujiza na Mungu, walikuwa wanasema mahali hapa pataitwa Jehova Nisi, mahali hapa pataitwa Ebeneza, mahali hapa pataitwa Betheli. Ni muhimu sana mahali anapokutana na wewe Mungu umjengee madhabahu. Na ni muhimu sana uwe makini. Mahali ambapo Mungu alikutendea muujiza, hapo ndipo anapohitaji umtolee dhabihu zako. Ndipo mahali anapohitaji umtolee sehemu ya kumi yako. Ndipo anapohitaji umjengee madhabahu mahali hapo. Ni muhimu sana. Kuna tofauti ya sheria za kiroho na sheria za kidini. Sheria za kiroho zinakutaka mahali unapokutana na Bwana ndipo mahali umjengee madhabahu. Na watu wengi maisha yao yanafeli katika eneo hili kwa sababu wanapotendewa na Bwana huwa wanasahau chanzo cha muujiza wao ni wapi. Na ndio maana katika Biblia unaona madhabahu nyingi zinajengwa. Watu wanamjengea Bwana madhabahu mahali alipokutana nao. Ni wapi ambapo Mungu amekutana na wewe? Nikupongeza ambayo umeshiriki. Tumekuwa na maboresho ya eneo hili. Yule mtu aliyefika kabla hapajatengenezwa na akifika leo ni maeneo mawili tofauti. Tumetumia nguvu kubwa sana. Ulikuwa unaona akina Goodluck wakikimbizana na akina Paul wanapanda huko juu, wametengeneza. Tulikuwa na ujenzi unahitaji fedha nyingi, watu wameshiriki. Tulikuwa na ujenzi unaohitaji maombi sana, watu wameshiriki. Na tunamshukuru Mungu kwa hatua tuliyofikia. Mungu akubariki kwa kila namna ulivyoshiriki. Anakumbuka ya kuwa ulifanya kwa sababu huyu ni Mungu wako. Lakini pia sasa tuna level nyingine ya tunaenda kwenye level nyingine ya kumtumikia Mungu kwenye vyombo vya mziki. Tunatamani tumnunulie Mungu vyombo vya mziki. Biblia inazungumza katika kitabu cha Zaburi, msifuni Bwana kwa vinanda, kwa vinubi, kwa ngoma, kwa filimbi, kwa zumari. Mungu ameeleza vitu ambavyo huwa vinamsifu. Na Mungu hajasema vitatokea mbinguni, anasema tutavitengeneza wenyewe. Ninajua kuna watu wana picha kubwa ndani yao ya kumtumikia Mungu. Ni fursa yako. Unaweza ukashiriki. Mpaka sasa hivi unaona tunamshukuru Mungu tumeweza kununua maiki, tumebakiza maiki mbili tayari tunakuwa tumemaliza hapa. Tunamwamini Mungu kupata speaker. Tunahitaji speaker karibu speaker ndogo mbili. Nadhani zinauzwa kama 800,000, 900,000 mbili. Tunahitaji monitor tatu, zinauzwa kama 1,200,000. Tunahitaji booster inauzwa kama 2,000,000. Tunahitaji equalizer. Tunahitaji vinanda vinaanzia 7,000,000. Tunahitaji vinanda angalau viwili hadi vitatu. Tunahitaji mambo kadha wa kadha ili kumwabudu Mungu wetu. Usiseme pastor, mbona hivi vitu vina gharama? Hata wakati tunapanda mbegu hapa, Tunamtumikia Mungu hapa. Ilikuwa yani tulikuwa kama hatuelewi elewi. Nilikuwa nashangaa milioni 2 ukiweka itoe siku 2 imeisha, tunaweka milioni 3 inaisha, tunaweka milioni 5, lakini tunapata kitu kizuri kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Kama hujatengeneza mahali pazuri kwa ajili ya Bwana, usiwe na uhakika kwamba Mungu atatengeneza mahali pazuri kwa ajili yako. Nabii mmoja anasema kwa kuwa tunaishi mahali pazuri, nyumba ya Bwana inakaa katika hali ya kuharibika, maisha yetu yanaendelea kuwa magumu. Kwani ni kuite katika upendo huo, lakini pia sahau juu ya internet. Kwa sasa internet tunayoitumia ni gharama sana. Tunahitaji hata eneo hili kuweka fiber. Arusha tunamshukuru Mungu kuna mifumo ya fiber, japokuwa kutoka fiber zinapoishia mpaka hapa ni mbali, kwa hiyo ni itatukosti sana, lakini tunahitaji kupata internet stable. Faida ya fiber ni internet ambayo inakuwa imara, hasa tunapokuwa tuna stream video ambazo ni kubwa kama 4K na resolution zingine. Tunahitaji internet pia kwa ajili ya wapigaji waweze kupata kile wanachokitaka, kwa sababu sasa dunia imeendelea, tunaenda kwa teknolojia ya hali ya juu. Gharama za kuvuta internet fiber ni 450,000, 250,000 kujumlisha 150,000 inakuwa kama 500,000. Kwa hiyo sikia, tamani kumtumikia Mungu. Kuna watu walikuwa wanamtumikia Mungu na wanamtumikia Mungu mpaka wanakosa fedha ya kula, lakini wanamtumikia Mungu na hawajafa, na Mungu amewapa neema kabisa, ndio maana tumefika hapa. Kwa hiyo ukiguswa, ukisukumwa kufanya, wewe fanya. Usiwaze nilifanya jana, usiwaze nilifanya mwezi uliopita. Waza kumtumikia Mungu, ndiyo sababu ambayo Mungu amekuleta duniani. Usitoke duniani kwa hasara, bali upande mbegu kwa Bwana kwa ajili yako na kwa ajili ya wapendwa wako. Kwa hiyo wakati unajiandaa kwa ajili ya Jumapili, unaweza ukawa na msukumo wa kusapoti na kushiriki katika maeneo haya ambayo tunatamani kuwa bora. Hata wakati tunashughulika na media, nakumbuka kuna watu ambao walikuwa wanapewa mzigo, wengine wananunua cameras. Kuna mtu aliwahi kununua kamera tukafanya makosa kwenye uagizaji zikatapeliwa, bado Mungu akamwambia utanunua tu, na akanunua. Na leo unaweza ukaona tuna media nzuri, unatutazama vizuri, unatusikia vizuri, ni kwa sababu tulimtumikia na tunamtumikia Mungu wetu. Kwa hiyo unaweza ukaguswa kufanya hivyo pia. Kwa dakika chache nitazungumza na wewe kwa habari ya kushinda mamlaka ya wakuu. Kushinda mamlaka ya wakuu au prince. Kwa Kiingereza tunaita prince. Kwa Kiswahili rahisi tunaweza tukasema miungu katika eneo unaloishi. Fungua na mimi katika kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 13. Kitabu cha Ufunuo ni moja kati ya vitabu ambavyo vinazungumza habari ambazo mwanadamu alikuwa hazifahamu, ila Yesu anakuja kuzifunua ziwe wazi. Ukisoma katika sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema ni ufunuo wa Yesu Kristo. Tunapozungumza juu ya ufunuo, ni kitu kilichofunikwa sasa kinafunuliwa. Na kitabu cha Ufunuo ni mambo yale ambayo yalikuwa yamefunikwa au yalikuwa hayaonekani au yalikuwa yamefichwa, sasa Yesu anayafunua na kuyaweka wazi. Katika sura hii ya pili tunapata siri kubwa mahali hapa ambayo ni maombi yetu ya siku ya leo. Kumbuka tuko wiki ya pili katika maombi ya siku 40. Usianze kuwaza zimebaki siku ngapi, kwa sababu bado tuna safari ndefu ya kufunga na kuomba. Na siku ya leo nimekwambia tutakuwa tunaomba, yani kichwa cha somo ndiyo maombi yetu kwa siku: kushinda mamlaka ya miungu katika eneo unaloishi. Sasa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 13 anasema, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu, mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Biblia inaanza kutupa picha kwamba kila eneo ulilopo, ni nyumbani kwako, ni mkoa wako, ni nchi yako, ni wilaya yako, ni kijiji chako, kuna mamlaka ya kiroho inayotawala maisha ya watu. Kuna mamlaka ya kiroho inayoamua aina ya maisha ya watu, aina ya ndoa za watu, Aina ya watoto wanaozaliwa eneo hilo. Ni muhimu sana, sikiliza vizuri. Kila eneo, yani unapofanya kazi, kuna taasisi ukifanya kazi, ukimaliza muda wako wa ajira, lazima umalize vibaya tu. Unakuta ni kazi fulani, watu wakimaliza, wakistaafu wao wanakuwaga masikini. Ni roho inayotawala katika eneo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanahangaika bila mafanikio. Si kwa sababu watu ni wavivu ndio maana wanakuwa masikini, bali kuna nguvu za kiroho zinazokuwa zinawazuia kufanya yale ambayo wanatakiwa kufanya. Katika kitabu cha Wafalme, Biblia inazungumza habari ya wana wa Israeli walipokuwa wametenda dhambi, na mojawapo ya mikoa kama Samaria, watu wa Samaria walitolewa wakapelekwa kule Ashuru, na mfalme wa Ashuru akauzia watu kutoka Kutha na Adha na maeneo mengine, akawauzia mkoa wa Samaria. Biblia inasema wale watu walipoanza kukaa ule mkoa wa Samaria hawakuijua kawaida ya Mungu wa nchi. Kwa hiyo Mungu akatuma simba wakawaua wengi kati yao. Kwa hiyo wale wageni waliingia katika nchi wakaanza kupata madhara, wakaanza kufa, wanashangaa simba wanatokea wanawaua, hawakujua nini ni shida inayotokea. Ndipo wazee wa Israeli wakamfuata mfalme wa Ashuru wakamwambia, watu wako uliowapeleka katika mji wa Samaria wanaangamia kwa sababu hawaijui kawaida ya Mungu wa nchi. Unaweza ukawa unafanya biashara katika kijiji fulani, unaweza ukawa umefungua mradi eneo fulani, unaweza ukawa umeolewa katika familia fulani, unaweza ukawa unaishi mkoa fulani. Kwa sababu ya kuto kuijua kawaida ya Mungu wa eneo hilo, ukajikuta unaanza kufeli. Bwana Yesu asifiwe. Hii haina maana kwamba tu ni Mungu wa kuzimu ndiye ambaye usipokaa naye vizuri hutofanikiwa. Hawa watu waliotoka Kutha na Ava kule waliokuwa wameletwa na huyu mfalme walipata shida kwa sababu hawakujua kawaida ya Mungu wetu tunayemwabudu leo. Na Biblia inaweza ikatupa picha kwamba hata tusipojua namna ya kuishi na huyu Mungu wetu, tunaweza tukaishi katika vizuizi, tunaweza tukaishi katika kushindwa, tunaweza tukaishi katika matatizo. Na moja kati ya kitu ambacho shetani anakifanya, na Paulo anazungumzia sana, nasema tupate kuziteka kila fikra. Shetani huwa anatupa mawazo ya kwamba haya matatizo yanayotokea kwenye maisha yetu ni kitu cha kawaida, ni jambo litakaloisha, lina muda wake wa kupita. Lakini nataka nikupe siri ya kuwa yale unayoyaona yanakupata, asilimia kubwa ni kwa sababu ya nguvu inayomiliki eneo hili. Hawa watu walioletwa na mfalme wa Ashuru katika mkoa wa Samaria wanaingia, wanashangaa, simba wanatokea, wanawaua. Wameua mtu wa kwanza, wameua mtu wa 10, wameua mtu wa 100. Wakati mwingine wanaanza kutengeneza mitego ya kuua simba. Hawajui kama kuna kitu kingine kinachosababisha maisha yao kuteketea. Mpaka watu wenye ufahamu na tabia ya Mungu wa ile nchi, tena Mungu Jehova, Mungu Yahwe, wanaenda wanampa siri mfalme, wanamwambia watu uliowapeleka kule kwenye nchi yetu wanateketea, wanakufa kwa sababu hawaijui kawaida ya Mungu wa nchi hiyo. Ikiwa unaishi katika eneo ambalo ni utawala wa kimungu na unaishi maisha ya kipagani na unaishi maisha yasiyofaa, utaishia kuzuiliwa, kuharibiwa na kuondolewa mahali hapo. Na ndio maana sasa hivi tuna watu wengi walioko makanisani ni vijana ambao wameridhia dhambi, wameridhia tabia za dunia, wamefuata mienendo ya dunia na maisha yao ni magumu. Tunashuhudia vijana wengi swala la ndoa linakuwa shida. Tunashuhudia uchumi unakuwa mgumu. Tunashuhudia mabaya yanayowapata vijana. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wengine wanaingia kwenye madhabahu ya Bwana kama wanaenda sokoni, kama wanaenda kwa miungu, kama wanaenda kwa Mungu asiyekuwepo. Na yule Mungu aliyeko eneo lile, yule Mungu anayekwenda kukutana naye, anawaadhibu kwa sababu wamevuka mstari mwekundu.
Ni muhimu kuelewa ninapofundisha eneo hili. Unajua mara nyingi tunaangalia matatizo ambayo yanaweza yakatokea wakati miungu inapotuzuia. Na hili somo nitafundisha siku kadhaa na tutaomba katika eneo hili kwa wakati kadhaa. Lakini nataka nikwambie matatizo makubwa yanayowapata watu walioamini ni kutoelewa Mungu wao ni Mungu wa namna gani. Sadaka tunazozitoa, namna tunavyovaa tunapokuja mbele za Bwana, namna tunavyofikiri. Wakati mwingine tunaweza tukawa kanisani na unachukua simu yako na unachati. Tunaanza kufikiri kama Mungu hatuoni. Just imagine kama macho yako yakifunguliwa na mbele yako unamuona mfalme wa wafalme, unaweza kutoa simu kuchati? Unaweza ukaendelea na jambo lingine ambalo ulikuwa nalo katika ufahamu wako akili? Nataka nikwambie kama hata watu wa dunia, wakuu wa dunia wakiwa mbele yako unakuwa mnyenyekevu. Umekuja kwa mfalme wa wafalme ambaye unamjua kabisa. Sio kwamba haumjui, unajua na una uhakika juu ya uwepo wake. Ndiyo maana umekuja. Ukifanya vitu vya kipuzi, yule Mungu atakuadhibu tu. Narudia, matatizo tunayokutana nayo asilimia kubwa ni kwa sababu ya tabia tunazozionyesha tunapokuwa mbele za Bwana, tunapoiondoa heshima ya huyu Mungu. Ukisoma kitabu cha mambo ya Walawi unaona namna ambavyo watu wanaotumika madhabahuni wanatakiwa wawe. Unaona watu wanaotakiwa kuishi na Mungu namna wanavyotakiwa wawe. Sasa wewe unafuata. Biblia inazungumza katika kitabu cha Waefeso sura ile ya pili, anasema ninyi mliokuwa mmekufa kwa sababu ya dhambi na makosa yenu. Angalia anachosema, mlizozipata kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu. Ina maana ulimwengu huu kuna kawaida yake, dhehebu fulani lina kawaida yake, dini yake fulani ina kawaida yake, jamii yetu ina kawaida yake. Sasa kwa sababu ya kufuata zile kawaida, yani kwamba hao watu wanafanya na mimi nifanye, Biblia inasema in spiritual unakufa. Katika ulimwengu wa roho unakufa. Na ukisha kufa rohoni, hata ufanyeje katika ulimwengu wa mwili hutoweza kusurvive. Changamoto nyingi tulizo nazo ni kwa sababu ya kutojua Mungu anahitaji nini kutoka kwetu. Mungu hataki nini kutoka kwetu. Kwa makini katika eneo hili ya kwamba tunaweza tukawa tuna Mungu. Siku moja nilikuwa nafundisha watu kuomba. Wewe ni mwanamke, wewe ni mwanaume, unaamka usiku unasema mimi nina maombi ya usiku wa manane. Unaamka unajipiga nini? Naita nini? Tauro. Alafu unakaa kitandani unaanza kuomba. Alafu unaanza kusema Mungu nitazame. Sikiliza kwa serious. Huyu ni mfalme wa wafalme. Kama hauwezi kujiandaa kukutana naye, ni mara mia ukalale. Kama huwezi kukaa, kuamka ukaoga, ukavaa vizuri, ukaenda kukutana na Mungu mwenye nguvu, Baba wa miungu, mfalme wa wafalme, acha kalale. Kama huwezi kujistiri wakati unakuja nyumbani kwa Bwana, acha kaende, nenda kafanya biashara, kwa sababu kile utakachokuja nacho mbele za Bwana kama tafsiri ya kumdharau, utakachokivuna ni adhabu ya Mungu na sio mafanikio ya kimungu. Usifikiri kwa sababu ni Mungu wako atazingatia na kutazama tu moyo wako, ataangalia jinsi ulivyo. Imani ya Wanikolai, unaona Paulo anaipinga. Imani ya Wanikolai ilianza na Nikolai. Unayemsikia Nikolai alikuwa kati ya wale watu waliojazwa Roho Mtakatifu, watu walioonekana wanafaa. Yeye na Stefano wakawa viongozi na wakajazwa kwa Roho Mtakatifu kwa kiwango kikubwa. Huyu Nikolai, Stefano alipokufa Nikolai, moja ya imani iliyoanza kupitia Nikolai ni kwamba Mungu hatazami mambo ya mwili. Na akawa anasema hata kula vyakula vilivyotolewa sadaka kwa sanamu havina shida, hata kuishi maisha haya hayana shida. Anasema Mungu anatazama roho. Na ndio maana hata leo hiyo imani inaendelea. Anasema Mungu hatazami nje, Mungu anatazama ndani. No. Unajua ni kama tunajaribu kumwambia Mungu tulizaliwa tukaishi, alafu ndo Mungu akaja kukutana na sisi. Mungu sio mume wako. Mungu sio mke wako kwamba mmekutana ukubwani. Mungu ndiye amekutengeneza. Sasa aliyetengeneza mkono wangu hauoni mkono wangu?
Mungu aliyetengeneza nywele zangu hazioni nywele zangu? Mungu aliyetengeneza macho yangu hayaoni macho yangu? Yeye ndiye mtengenezaji. Alafu unaanza kumwambia Mungu hatazami hivi, Mungu anatazama hivi. Wewe umejitengeneza. Be serious. Maisha yetu yametokana na Mungu kwa kila kitu. Na nataka nikwambie, Mungu hamtazami mtu rohoni. Mungu anakutazama wewe, kwa sababu roho ni pati yako. Huwezi kusema Mungu anatazama mifupa. Yaani kusema Mungu anatazama roho ni kama useme, yani mimi nimekuja kanisani, Mungu anatazama mifupa, sijaoga kwa sababu Mungu anatazama mifupa na mifupa yangu haijachafuka. No, haiendi hivyo. Mungu anatutazama. Na ndio maana hata Adamu alipotenda dhambi, ule utukufu wa Mungu ukaondoka. Anajaribu kujifunika kwa vazi la miti. Anapokuja Mungu anaona hii nguo haimstiri. Mungu mwenyewe ndiyo anaua mnyama ili amvarishe mwanadamu. Leo Mungu amesahau kuvalisha wanadamu. Mungu amesahau kutembea na wewe. Unapotoa sadaka, kuwa makini. Kuwa makini. Unamwambia Mungu unampenda kiwango gani? Kuna mtu mmoja wakati namwombea Mungu aliwahi kunipa ufunuo. Watoto wake wakiwa wanaenda shuleni, yani mtoto anaenda shuleni anampa shilingi 10,000. Lakini mtoto wake akiwa anaenda kanisani anampa shilingi 500. Kwa hiyo mtoto akienda shuleni matumizi tu anampa 10,000. Akiwa anaenda kanisani sadaka anampa 500. Nikamwambia utakula ulikopeleka mboga. Usitarajie Mungu umpende kwa kiwango hiki na uipende dunia kwa kiwango hiki, alafu Mungu ashughulike na wewe. Anasema hivi, mambo yale ambayo macho ya mwanadamu hayawezi ona, masikio ya mwanadamu hayawezi kusikia, hayawezi kuingia kwenye moyo wa mwanadamu, mambo haya yamefunuliwa kwa wale wampendao Mungu kwa Roho wake Mtakatifu. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo leo uombee, najua tutaenda kuangalia hata miungu inavyoweza kutuzuia. Ni kweli hili somo ni refu na haya maombi, kwa sababu tuna kipindi kirefu cha kuomba, ni muhimu sana kuombea mambo haya ya kwamba Mungu nisaidie, Mungu nionyeshe yale yasiyokupendeza na yale yanayokupendeza. Nijue pendo la. Mwambie Bwana asubuhi ya leo, mwambie ninaomba unipe moyo wa nyama kama ulivyoahidi kwa utautoa moyo wa jiwe ndani yangu na utanipa moyo wa nyama.
Yesu, yeah.
Ikiwa upendo wako ni mkuu namna hii kwangu, naomba unibadilishe Bwana.
Yes.
Nipe moyo wa kukutii, nipe moyo wa kuenenda sawasawa na kanuni zako, nipe moyo wa kufuata sheria zako.
Hallelujah. Hallelujah. Yesu.
Ninafahamu Mungu haukushindwa kunisaidia, Mungu haukushindwa kunitetea, Mungu haukushindwa kuniponya, Mungu haukushindwa kunibariki, ila maisha yangu yameondoka katika njia yako. Nimeishi maisha ambayo yanatafsiriwa ni dharau kwako, ni upuuzi kwako. Nimekuwa mtu asiyefaa ninapokuwa mbele zako, nimekuwa mtu asiyefaa ninapokuwa mbele zako. Nimeshindwa kuamini, nimeshindwa kutii, nimeshindwa kufuata hata kanuni ulizonipa, hata watumishi wa Mungu unaowaweka mbele yangu nimewapima, nikaona tunafanana nao, nikaona tunalingana nao. Bwana, ninaomba rehema zako ziongee ile ghadhabu iliyotakiwa inipate. Bwana, naomba rehema zako ziongee. Inua sauti yako na uombe. Maisha yako na Mungu unafahamu, maisha yako na Mungu unafahamu, maisha yako na Mungu unafahamu. Mungu hakushindwa kukusaidia, Mungu hakushindwa kukuokoa, Mungu hakushindwa kukutetea, Mungu hakushindwa kukuponya, Mungu hakushindwa. Maisha yako na Mungu yamekuache. Mwambie Bwana, naomba unihurumie. Nimeishi maisha yasiyofaa, nimeishi maisha yasiyostahili. Asubuhi ya leo, kumbuka rehema zako, kumbuka rehema zako, kumbuka rehema zako. Ikiwa niko katika adhabu kwa sababu nimeishi maisha ya kipuzi, nimeishi kama mpumbavu, ninaposimama mbele zako nimesimama kama mtu wa kawaida, sikujua kama nasimama mbele ya mfalme wa falme. Bwana, naomba rehema zako ziongee. Kwa dakika moja omba.
Kwa dakika moja omba.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa dakika moja omba, omba.
Baba, ninaomba hiyo neema yako mfalme amani, ya kukufahamu wewe Bwana, ya kukuelewa wewe mfalme amani, ya kuyajua mapenzi yako mfalme amani.
Bwana Mungu wa utukufu,
Ninaposogea mbele zako wewe Bwana, nikafananie na kusogea mbele za mfalme, Mungu, kwa sababu wewe ndio mfalme, wewe ni jemedali, wewe ni Jehova Baba mtakatifu Mungu. Hiyo neema yako mtakatifu, naposogea mbele zako nikakujua wewe zaidi mfalme amani, nikatende sawa na mapenzi yako Jehova, nikafanye sawa na mapenzi yako Jehova, katika
Eligibo, Jehova Nisi, Jehova Shama, Jehova Elioni, Jehova Mikadeshim. Mungu umeinuliwa, Mungu unastahili sifa. Haijalishi tumekaa kinyume na wewe Bwana, tunaomba uturehemu na utufanye turudishe heshima yako. Bwana, tunaomba utufanye turudishe heshima yako kwenye mioyo yetu Bwana, kwenye maisha yetu Bwana, kwa familia zetu Bwana. Bwana, tupe moyo wa kukuheshimu. Oh Bwana, moyo wa hofu ya Mungu. Omba hofu ya Mungu iwe juu yako. Usiendelee maisha ya kupuuza. Endelea kuomba. Inua sauti yako kwa dakika chache. Najua ni maombi yako ya siku ya leo. Mwambie Bwana, naomba moyo wa nyama, niweze kuishi katika hofu yako Bwana, niweze kuheshimu yaliyo matakatifu, niweze kuenenda sawa sawa na upendo wako. Na haya ni maombi yangu asubuhi ya leo. Bwana, unigeuze na unipe maisha mapya. Ondoa hasira yako juu yangu kwa rehema zako. Ondoa hasira yako juu yangu, juu ya maisha yangu. Kama kuna namna nimeishi tofauti, nimeonyesha kukudharau, nimeonyesha kutokufaa mbele zako, ninaomba rehema zako ziongee. Rehema zako ziongee juu yangu. Mimi sikutambua nafasi yako, mimi sikutambua heshima yako, mimi sikutambua uwepo wako, mimi sikutambua ukuu wako. Nalikuja mbele zako kama nakuja kwa mwanadamu, nalikuja mbele zako kama nakuja kwa watu wa kawaida, nalikuja mbele zako kama mahali ambapo haupo, lakini Bwana ulikuwepo na utukufu wako ulikuwepo. Bwana, ninakusihi asubuhi ya leo, kumbuka rehema zako, rehema zako ziongee. Unihurumie Bwana na kunitakasa na kuniondoa katika hasira yako. Bwana, ninakusihi asubuhi ya leo, hata kwa ajili ya watoto wako waliokuinulia ibada asubuhi ya leo, wale waliopoteza heshima yao mbele zako asubuhi ya leo, umelituma neno lipate kuiponya mioyo yao na wakurudie wewe, ndipo utakapowarudia. Bwana, ninaomba uwatakase, uwaondolee uovu huu, uwaondolee mabaya haya yaliyotakiwa kuwapata, yaliyowapata kwa sababu ya kukupuuza. Asubuhi ya leo ninaomba kama mtumishi wako, turehemu kwa wingi wa fadhili zako, turehemu kwa wingi wa rehema zako, kwa ile gharama uliolipa ili sisi tuwe watoto wako. Tuliipuuza, lakini sasa tumejua iko heshima tunayotakiwa kuiweka kwako na kukuona ni Mungu mkuu zaidi ya miungu yote. Pokea sifa na shukrani kwa sababu wewe ni Mungu, Mungu wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye utukufu. Tunakuadhimisha mno kwa sababu utakuwa nasi, hautatuacha na hasira yako haitakuwa juu yetu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu, Mungu uliye mkuu. Tunastahili kukuabudu, kuinama mbele zako, kulia mbele zako, kugaragara mbele zako na kukuadhimisha mno kwa yale matendo yako makuu yaliyo kwenye maisha yetu. Ni shuhuda tosha za kukuheshimu. Bwana, tunakushukuru kwa sababu umetupa maisha mapya ya kukuamini katika jina la Yesu. Shika sadaka yako kwa Bwana tunapomaliza ibada hii. Na haya yatakuwa ni maombi yako siku ya leo nzima.
fahamu Yesu,
Usiache kufunga, funga mbele za Bwana. Msi Bwana, haya ni maombi maalum ambayo yanakupa hatua kubwa.
jue
Najua wakati wa kufunga tunakutana na changamoto kadha wa kadha kwa sababu ni eneo la vita vya kiroho.
lako
Nilizungumza siku ya jana juu ya namna kusudi la Mungu linavyowindwa, linavyopingwa, na nikazungumza nao kwa habari
zaidi zaidi,
Yeremia alipokutana changamoto, wakati adui anainuka kukuzuia kutokufunga, wewe pambana, uhakikishe unafunga.
Nimfahamu Yesu,
Na unapofunga kumaliza siku hizi 40, huyo adui unayemuona mbele yako hutomuona tena.
nijue pendo lako na wokovu wako
Bwana, hizi ni sadaka zetu tunazozitoa mbele zako asubuhi ya leo. Ni imani yetu kwako, ni upendo wetu kwako, ni utiifu wetu kwako. Tunakutolea sadaka hizi, ni sadaka za shukrani, ni sadaka za hiari, ni sadaka za sehemu ya kumi, ni sadaka za kukutumikia.
zaidi.
Bwana, zikubali sawasawa na wingi wa fadhili zako katika jina la Yesu wa Nazareti.
Nimfahamu Yesu,
Tolee Bwana sadaka yako.
nijue pendo lako na wokovu wako zaidi, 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 nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wako
Unapoianza siku ya leo, nenda ukastawi na kuongezeka na wokovu wa Bwana uwe juu yako. Morning glory in Jesus name.